Awali ya yote nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza napenda kuwapongeza wizara hii kwa juhudi mbalimbali wanazofanya kuhakikisha sekta hii inakuwa katika nyanja zake zote. Lakini pia nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake wote katika kuhakikisha wizara hii na fani zake zote inasonga mbele na inaleta tija kwa wananchi na kwa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiendelea na mchango wangu, napenda nijikite kwenye lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, lugha ya Kiswahili ni rasilimali, ni uchumi, ni bidhaa, ni ajira, ni utambulisho wa taifa letu. Napenda kuwapongeza wote waliochukua juhudi mbalimbali za kuhakikisha Kiswahili kinakuwa hapa duniani na kinatambulika duniani na UNESCO kuitambua. Sasa hivi nchi mbalimbali zinaendelea kuanzisha mafunzo mbalimbali ya Kiswahili. Mheshimiwa Naibu Spika, kila kinachoelea kimeundwa. Lakini pia na Mheshimiwa Naibu Spika, kila vinavyong'ara vimegharamiwa. Na kwa maana hiyo Kiswahili kimeharamiwa na kimeundwa. Na wapongeza wote waliotoa mchango kuhakikisha Kiswahili kimefikia hadi hii leo. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya mwaka jana nilisema niliwataja wengi katika sekta ya utangazaji waliokistawisha Kiswahili huko duniani pamoja na walimu mbalimbali. Kwa mfano, Bwana Ramadhan Ali, Radio Prague, Czechoslovakia, na baadaye akaenda Radio Deutsche Welle na Radio Berlin International. Mheshimiwa Profesa Harub Osman alianzisha idhaa ya Kiswahili China. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kusema hapa, tumetohoa maneno mengi kwenye lugha mbalimbali za kigeni: Kiingereza, Kireno, Kijerumani, Kifaransa, Kijapani, Kigiriki, Kitaliana, Kituruki, Kihindi. Kihindi chenyewe kuna Kibujirati, kina Hindu, kina Punjabi, hicho hicho Kihindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ninachotaka kusema sasa hivi kumetokea istilahi za Kiswahili mpya zinatungwa, lakini hazifuati utaratibu nyingine, kwa sababu utaratibu wa kutafuta hizi istilahi lazima lile neno la Kiswahili liwe halipo kwenye lahaja zetu za Kiswahili. Natoa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi kuna neno buruburu, wameitafsiri kwamba ni ngurumo. Sasa ni ngurumo silipo na ndio liko duniani kote linatumika. Kuna haja ya kuleta tena mambo ya maguruguru kwenye ngurumo? Mheshimiwa Naibu Spika, kiporo kinajulikana dunia nzima, wanaosoma Kiswahili kiporo. Leo kuna neno bario, tunakwenda wapi? Ndio ninaposema hii lugha yetu iwe nyepesi, inayoweza kusomesheka, kuzungumzika, kuandikika, ndio soko litakuwa. Vinginevyo tutakimbiwa, watakwenda kutafuta maeneo yanayofundisha lugha kwa wepesi na kwa rahisi, kwa sababu wengine wanachotaka ni kuzungumza na kufahamu tu, hawataki kufanya mitihani. Sasa hao walikuwa wanataka kujua kuzungumza kozi za miezi miwili, miezi mitatu, Mheshimiwa Naibu Spika, soko hili litatuponyoka kama tukiendelea kujaza maneno tu mengine kama ya kichokozi, hata kuyatamka unaona tabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nasema taratibu zifuate katika kuongeza haya maneno.